Kusapotiana. Kikubwa mashabiki tunawahitaji kwa sababu ni nguvu na mchezaji namba 12. Kwa hiyo tumeanza leo, wamejitokeza, lakini naamini baada ya matokeo ya leo basi wataweza kunani. Kama unavyojua timu ilikuwa ligi kuu na mwisho ya siku imeshuka. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wameshakata tamaa. Mimi kama mwalimu nawaambia wasikate tamaa, waje tusaidiane kwa pamoja, tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja na kuhakikisha kwamba timu ya Mbeya City inarudi katika NBC Premier League.
Kwenye mchezo hii
Ni kwamba hiyo kwangu mimi sidhani kama itakuwa ni tija kwamba isababishe tushinde kupata matokeo. Sisi tumejiandaa kwenye kila mechi, maana unapojiandaa kwenye kila mechi ni kupata matokeo. Kuanzia mechi ya nyumbani, tuna michezo 15 nyumbani na tuna michezo 15 away. Kwa hiyo target yetu ni kushinda na kufanya vizuri katika kwenye kila mchezo ambao tutacheza, iwe nyumbani iwe away, kuhakikisha kwamba tunavuna pointi nyingi ili tuweze kurejea kwenye Premier. Kweli kuna mapungufu yametokea, kama unavyojua football haiwezi kuisha makosa, lakini tutarudi sehemu yetu ya mazoezi, tutayafanyia mapungufu tuliyoyaona leo na mazuri ambayo yameonekana tuweze kuyaboresha. Mwisho wa siku mechi inayokuja dhidi ya Transcamp basi tuweze kufanya vizuri zaidi. Target kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi tunaocheza tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kupata matokeo mazuri, lakini ni mwanzo mzuri, lakini tuwaite tu mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo unaokuja tarehe 17 katika uwanja huu dhidi ya Transcamp, na mwisho wa siku naamini tutafanya vizuri katika mchezo ambao uko mbele yetu.
Kasumba ya Mbeya City katika ligi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu cha kwanza sisi walimu hatuna daraja. Kikubwa sisi kila timu ambayo mnaingia nao makubaliano ya kimkataba mnafanya kazi. Kwa hiyo sisi tumekuja Mbeya City na kocha mkuu Salum Mayanga kuhakikisha kwamba tumepewa jukumu ambalo naamini tumelianza leo ni kuhakikisha timu ya Mbeya City inarudi ligi kuu. Kwa hiyo mwisho wa siku nawapongeza wachezaji, wameanza vizuri na wameweza kucheza kwa kujituma, na mwisho wa siku mechi ya kwanza kama unavyojua inakuwa na tension, lakini mwisho wa siku wameweza kuvumilia tension na mwisho wa siku ameweza kutulia na ameweza kurudisha na kuweza kupata magoli 5-2. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajiandaa na mchezo unaokuja kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri dhidi ya Transcamp.
Mwalimu, ligi daraja la kwanza umesema ndio mnaanza mchezo wenu wa kwanza na mnapata ushindi mzito.